Wamewahi kuanza kuomba mpaka siku za leo, wanamwombaga tu Mungu mahitaji yao na wanahisi bado Mungu hajafanya. Wakati wewe unamwomba Mungu na haujui kumshukuru, unaona kama amekupa. Kuna watu wengi tayari miujiza imeshafanyika kwenye maisha yao, lakini wao hawajaiona. Wengine hata jana walishuhudia, wengine hata jana walifanyaje?
Walishuhudia.
Walishuhudia. Lakini ile kwamba walishuhudia jana, wakikutwa na changamoto nyingine leo, bado wanaona kama Mungu yuko mbali. Ni kama Mungu anaonekana kwenye maisha yao kwamba hajawahi kufanya kitu kabisa. Lakini sio kweli kwamba wewe tangu mwaka umeanza mpaka leo eti hakuna kitu Mungu amefanya. Kuna kitu Mungu amefanya. Mungu amefanya. Na kama kuna kitu Mungu amefanya, lazima uwe na moyo wa shukrani kwa Mungu. Lazima uwe na moyo wa shukrani kwa Mungu ambaye amekupa maisha, amekupa siku, amekupa miaka, amekupa hata sauti unayoongea.
Yes.
Kwa sababu gani? Shukrani inafungua mlango mpya wa Mungu kufanya kitu katikati ya maisha yako. Hata ambaye hawezi kumshukuru Mungu, Mungu hawezi fanya jambo jipya katikati ya maisha yake. Ili kila anayeshukuru anampa Mungu mlango, anampa Mungu nafasi ya Mungu kufanya kitu kipya katikati ya maisha yako. Na leo tumekuja hapa tumshukuru Mungu. Ni ukweli uliumwa, ni ukweli uliwekewa mitego na maadui, kweli watu walikusema vibaya, kweli watu walikuchafua, kweli kuna kitu ulikutana nacho ambacho kilikuumiza moyo. Lakini acha nikwambie, mbona hicho kitu hakijakuua? Utaelewa kwamba ulikuwepo na mkono wa Mungu wakati wa vita yako. Elewa ya kwamba ulikuwepo na Mungu katikati ya safari yako. Unapoacha kumshukuru Mungu wakati kuna siku ulikutana nayo ukasema hii siku ikipita, hii siku ikiisha, shukuru Mungu sana. Hiyo siku ulikuwa umebananishwa, umewekwa katikati, hujui utatoka au utatoka. Nakumbuka ulimwambia Mungu, ukinisaidia hapa sitaka niogope. Alikusaidia, lakini bado mpaka leo una hofu. Ni kwa sababu hauna moyo wa shukrani. Leo tunakuja kumshukuru Mungu, sema amina.
Amina.
Na kama tunakuja kumshukuru Mungu, lazima tukimshukuru kuna mlango mpya unafungua katika maisha.
Yes.
Ukishukuru kwa hicho ambacho Mungu amekupa, Mungu anakifanya kuwa kingi. Ukishukuru kwa hicho ambacho Mungu amekupatia, shukuru kwa huo uhai, shukuru kwa huo uzima, shukuru kwa hiyo afya, shukuru kwa hiyo mwanaume, hata kama mwanaume ni kichaa, ukashukuru Mungu kwa ajili yake, Mungu ataachilia neema. Kama mtu aseme napokea,
Napokea kwa jina la Yesu.
Shauti